Asante sana mtazamaji, unaendelea kutazama Jukwaa la Afya leo ikiwa ni siku ya Jumatano. Niarifu hivi kwamba jana siku ya Jumanne maandamano ya maafisa tabibu yalifanyika mjini Mombasa, katika kaunti ya Kilifi na vile vile kaunti ya Kwale. Hii leo ambayo ni siku ya Jumatano, maandamano yanafanyika Kisii. Niko na maafisa hapa wa ndani sana wa maafisa tabibu watatueleza maandamano wiki hii yatakamilikia wapi na maandamano yataendelea mpaka lini. Kwako wewe Bi Maureen Olo, baadhi ya wanasiasa wakati madaktari wakifanya mgomo walikuwa katika mstari wa mbele, hata wengine wakitaka kutishia kushiriki mgomo ili kushinikiza serikali kukamilisha mgomo au kusitisha mgomo kwa kufanya makubaliano na kutafuta suluhu ambayo madaktari waliipata. Kwenu nyie, mbona mnahisi kwamba baadhi ya wanasiasa wamewapuuza, hasa wale ambao mnatokea katika sehemu za kaunti? Kuna maafisa ambao ni wawakilishi wodi, kuna maseneta na kadhalika. Hivi sasa tumesikia sauti moja tu pengine ya seneta wa Busia Okiya Omtatah akisema kwamba ni sharti serikali iketi chini na viongozi wa maafisa tabibu hapa nchini. Lakini unahisi kwa kiwango kikubwa kwamba ni mgomo ambao unaendelea kupuuzwa licha ya kuwa una athari zake katika serikali za kaunti na haswa hospitali ambazo ziko chini ya kaunti sehemu za mashinani hapa nchini?
Yeah, ni ukweli kabisa. Hata mimi naona ni kama wanatupuuza kwa sababu mambo kama haya ya UHC staffs, hii ni mambo yenye tumepeleka mbele, tumepeleka petition mpaka kule kwa Senate, tumejaribu mpaka kuongea kule kwa ofisi ya governors, lakini unakuta ya kwamba sisi tumekuwa kama mpira, tunarushwa huko kwa governors, wanasema hawajatuajiri sisi, hatujaajiriwa na county, sisi ni tumeajiriwa na national government. So tunaona ni kama wanatupuzilia, badala wakae chini wasikize na watafute suluhisho, kwa sababu sisi tunahudumia Wakenya ambao waliwapigia kura na hata sisi tuliwapigia, so wanafaa watupatie suluhisho, but wanatucheza kama mpira.
Ikiwa basi mgomo utaendelea, unatazamiwa kuendelea mpaka lini, na tueleze athari zake ziko namna gani haswa katika hospitali za umma?
Okay, mgomo kama itaendelea, itaendelea mpaka wakati tutapata suluhisho, mpaka tupewe suluhisho. Sisi kama wana UHC tunasema mpaka tuwekwe kwa permanent and pensionable terms, because hakuna vile tutachukuliwa. Sisi ni mabibi za wengine, sisi ni madada, sisi ni watoto wa wengine, tulipwe hiyo terms yenye haitusaidii, hiyo pesa haitusaidii. Kwa hivyo sisi tutaendelea na mgomo mpaka wakati tutapewa suluhisho. Yes.
Steven, serikali hii ya Kenya Kwanza kama serikali iliyotangulia iko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ajenda ya UHC ambayo ni moja ya nguzo nne za serikali ya sasa kuweza kufanikisha maendeleo, ikiwa nyingine ni pamoja na masuala ya kilimo, uwekezaji na masuala kama hayo. Ikiwa swala hili halipewi kipaumbele, je, unahisi kwamba litakuwa na athari za aina gani haswa katika UHC, hili swala lenu la maafisa tabibu?
Swala hili litakuwa na shida sana in terms of implementation ya UHC kwa sababu UHC iko na kanuni kadhaa ambazo wana consider. Moja kabisa ni the number of healthcare workers wale ambao wanahitajika kukua in government so that waweze kupeana universal health coverage. Tayari hiyo idadi ambayo tuko nayo iko chini sana, so tukiendelea na hii strike sioni kama tutaweza kuachieve universal health coverage because tunahitaji human resource wale wanaweza kumeet the needs of the population. Ukiangalia population yetu inaendelea kuincrease. We do not have enough healthcare workers wale wanaweza kushughulikia hawa wagonjwa nchi nzima. Na hii component ya health, ya human resource isipokuwa considered very well, we might not be able to achieve universal health coverage in the nation. Kando na hiyo, magonjwa ni mengi. We keep facing pandemics kila wakati. Kama sahii, we know there's an outbreak of cholera. We are going to lose so many lives. Serikali isipoangalia hii kama kitu ya maana kushughulikia, tutapoteza maisha ya Kenyans. And the political will is also not going to be there kwa sababu baada ya muda kidogo watakuja kuitisha kura, watakuja kuitisha kura na watu wanakufa. It is not possible. So we just need the government kukaa chini kuangalia ya kwamba mambo ambayo tunaitisha si magumu sana kwao, because ukiangalia health vizuri, The highest revenue collector for each and every county ni health. Wakati tunaona wagonjwa hospitalini, kuna pesa ambazo wanalipa kupata hizo services, na hizi pesa ambazo wanalipa zinarudi back to the government. Ile ambayo tunaitisha ni just a small percentage of that resource ambayo tunawasaidia kugenerate so that we can also continue with our lives tukiendelea kufanya kazi yetu. Yes.
Mary Christine, swali hilo hilo lakini pia nikifululiza na hili kwamba kuna baadhi ya maafisa hata wale ambao wamezungumza Kisii, haswa ambao wako chini ya UHC, wakisema kwamba ni heri basi tuondolewe kwenye kandarasi kwa ujumla, tusipewe kandarasi zile zile, tusiongezewe muda chini ya kandarasi hizi za muda, na pia tusipewe marupurupu ambayo hayatufai au mishahara haitufai. Kwa hivyo tuko radhi, afadhali tupigwe kalamu kabisa. Sijui kama ni sauti ambazo pia mmeweza kuzisikiza katika sehemu nyingine tofauti.
Kweli kabisa Nimrod. Naomba uniruhusu kidogo kabla sijakujibu nirejelee kidogo swali la awali la politicians vile tumeweza kuengage nao. Niseme ya kwamba wakati wa kwanza wa mgomo tuliweza kupeleka petitions kwa parliament na ambaye ni mwenyekiti wa Senate Health Committee, Senator Mandago, akatusikiza na akaungana na wenzake from the National Assembly, wakaform ile joint committee ambaye tuliweza kuenda through the petition pamoja. Na swali letu kubwa ilikuwa kwa sababu tume negotiate the CBA about 80% with the counties na wamekataa kurudi kwa meza tumalizie, awarudishe tuweze kuongea. Na kutoka hiyo sitting tunashukuru kwa sababu tulipata mikutano mbili na Council of Governors. Kwa hivyo kidogo that Senate committee really helped us, na ndio maana tumeanza kuona dalili ni kama tutaanza mazungumzo tena na counties. Kidogo pia nishike mambo ya duration ya mgomo. Nifahamishe Wakenya kwamba mgomo wetu uko protected. Kwa kesi ambaye tulifile from the previous strike ambaye Judge Byram Ongaya alitupatia mpaka tarehe 25 mwezi June tuweze kunegotiate, alafu we report to the court. Kwa hivyo kwa sasa mgomo wetu uko protected and our officers wako na haki kabisa ya kukua nje ya kupigania matakwa yao. Nikizungumzia mambo ya UHC, kweli kabisa that contract ni ile contract niseme ni duni, kwa sababu hawa ni maafisa waliitwa wakati nchi ilikuwa na mahitaji kabisa kwa sababu ya COVID, na wakaingia na wakasaidia hiyo crisis kusaidia Wakenya, na hatufai kuwapuuza kwa sababu they are an asset. Na hizi contract zao wakiwa pale kwa hizo hospitali wanafanya kazi yenye wenzao wanafanya, na wenzao wanalipwa na job group au wanalipwa hiyo stipend ya pamoja ambaye tunasema ni 50,000, na inaenda through ile kukatwa pesa like any other employee, inatolewa NHIF, inatolewa hizo vitu zote, hivyo wanapata pesa kidogo sana. Na hawa ni madaktari wameenda through the process, wamesoma and wanapitia hii challenge ya kupewa hiyo pesa kidogo, na ndio maana wako na hiyo uchungu, kwa sababu wana feel ni kama mwajiri ambaye aliwatumia anataka kuwadump saa ile kazi yao imeisha.
Kabla hujaendelea mbele, nataka nikupe muda ufafanue zaidi pamoja na swali hili kabla sijasahau, ni kwamba hizi kandarasi za hawa maafisa tabibu katika mpangilio wa UHC, wakati huo tukizungumzia masuala ya COVID, tunavyojua COVID ilikuja na ikawa ni tatizo la kitaifa. Kwa hivyo serikali ikawajibika kuhakikisha kwamba inakabiliana nalo kitaifa. Lakini katika mikataba ambayo kina dada yetu Oloo na wenzao walifanya na serikali kuu ama walifanya na kaunti, kwa sababu najua mikakati mingi pia ilifanywa na kaunti katika kuzuia msambao wa korona. Ndiposa tuelewe katika mikataba hii ya kitaifa na ya kaunti, ikiwa ni mkataba wa kaunti, je, ni kaunti sasa imeshindwa kuwajibika zaidi kuwasaidia ili kuieleza pia serikali kuu kwamba hawa mashinani walitusaidia wakati fulani, ni muhimu kwamba tuwatimizie mahitaji yao na kwa kuwapa kandarasi tofauti zaidi, iwe ni kandarasi za kudumu ama kitu kama hicho.
Yeah, wahudumu hao wa afya waliemployiwa na national government.
Alafu national government ikawa deploy to the counties. Kwa hivyo wanafanya kwa counties. Na tumeona
Na sasa wajibu wa kuwalipa ni nani? Ni serikali ya kaunti ama serikali kuu?
ni serikali kuu, ni serikali kuu.
Serikali kuu.
Lakini tumeona serikali ya county ikikubali kwamba wanasaidia sana, kwa sababu wasipokuwa pale hospitali, kama kwa mfano sasa wengine wao contract zimeisha, kuna gap na kuna hivyo ni kumaanisha Wakenya wataendelea kuteseka kupata services. After hiyo miaka ya kwanza tatu imeisha, national government na Public Service Commission ikarecommend wawekwe kwa permanent and pensionable. Vile ambavyo ilifanyika wakati kulikuwa na ile summit kuu yenye ilifanyika Nakuru, wakakubaliana the contract ikuwe renewed, lakini Public Service Commission ikaadvise serikali kwamba it is illegal kurudisha hawa wahudumu kwa contract ile ile ile.
Kama iko contract ile ile ambayo ishaisha. Na kwa sababu pia hatuna janga lolote la kitaifa.
So wakasema wapewe kandarasi ya mwaka mmoja, ndio kabla mwaka uishe wakuwe wametafuta pesa ambayo inabaki. Budget yenye iko saa hii it's about 4 billion ya kuwalipa mshahara yao. Na wanahitaji kama 7 billion kuwekwa kwa permanent and pensionable. Serikali ya county inauliza serikali kuu, where will we get the 3 billion to cover? Na hivyo ndio maana the counties hawataki kuchukulia ule mzigo kwa sababu hawajui pali the 3 billion itatoka.
Nimeuliza swali hilo na nafikiri pengine nyote mchangie, kwa sababu sioni kwa nini inakuwa tatizo wakati serikali za kaunti zinafahamu kwamba kuna majukumu ambayo yameweza kutekelezwa na maafisa tabibu na kwamba sasa hivi kwa baadhi yao hawako kazini, kuna mwanya kwamba huduma hazipatikani katika hospitali za umma na wananchi wagonjwa ndio wenye kutaabika. Sasa ndio sielewi kwa nini serikali za kaunti hazichukulii jambo hili litilie maanani, liishawishi ama lishurutishe serikali ya kitaifa kwamba lazima hawa wenzetu warejee kazini kwa mikataba tofauti ili tuweze kusaidika katika kutoa huduma. Kwa nini hilo haliwezi kufanyika? Ni kwa sababu ya kukosa ari, kukosa mwito ama kitu gani?
Kweli kabisa Nimrod, na niseme hatuoni hiyo seriousness. Ni kweli tumeona majadiliano katikati ya serikali ya kaunti na serikali kuu, wakiandika barua wakisema tunahitaji budget, mkitupatia budget tutawachukua wafanyikazi. Lakini hatuoni ikifanywa na ile seriousness, hawatilii mkazo vile inatakana ndio hao wafanyikazi waweze kukuwa absorbed, kwa sababu wakikubali kwa sababu wanakubali kwamba wanasaidia kazi, the energy ya kuitisha pesa inafaa kukua kwa huyo in the same strength, ndio hao wahudumu waweze kuajiriwa. Na tunaendelea kuhimiza the national government wakae chini, the Treasury and the Ministry of Health wajadiliane, wa provide the 3 billion that is remaining ndio waweze kuwaeka hao wahudumu wa UHC kwa permanent and pensionable.
Wazo lako Bwana Steven kuhusiana na swala hilo.
Ukiangalia vizuri population ina increase. Ukiangalia vizuri mahitaji ni mengi kwa watu, na serikali inafaa ishughulike kibinafsi kuhakikisha population iko na kila kitu ambayo inahitaji. Na hii component ya health ni one of the most important things ambazo huwa tuna consider important to deal with, especially now that ni serikali. I believe kwa memorandum yao health is one of the important things they want to achieve kama one of their pillars ambazo walipromise kwa their campaigns. Na ukiangalia vizuri watu pia wana retire. Kuna kitu ambayo inaitwa apoptosis, programmed cell death. Kuna matawi ambazo huwa zikifika maisha yao mwisho zinaondoka, lakini zingine zinamea kwa mti. So ni sawa tu pia hivyo kwa maafisa tabibu. Kuna wale ambao miaka ikifika ya retirement wanaenda nyumbani, kuna wale ambao bahati mbaya wanakufa, na kuna wale ambao pia maybe wanaweza pata greener pastures elsewhere, wanaondoka, serikali wanaenda. We have not seen the government replacing these numbers. Na hii namba ya UHC staff ambayo tuko nayo imekuwa very important kusaidia ku fill that gap. Na ile ambayo tunaomba tu ni serikali ikubali tu Tuweze kufanya kazi vizuri kwa sababu we are helping them to achieve what they desire, na tuko tayari kufanya kazi ili tusaidie nchi na serikali kuachieve ile malengo ambayo wako nayo. Yeah.
Kwa sasa hivi gharama ya maisha inazidi kupanda. Serikali nayo iko mbioni katika kuwatoza ushuru wananchi na kadhalika. Wakati huo huo serikali inaonekana pia kutumia fedha zaidi, aidha ni katika matumizi ya serikali katika sekta nyinginezo, iwe ni safari za rais. Na pili, tukichukulia mfano wa safari ambayo rais alikuwa nao Marekani hivi majuzi, kuna maagano alifanya nayo na serikali ya Marekani na mengine yanahusiana moja kwa moja na sekta ya afya. Kwa hivyo kuna fedha ambazo zimeahidiwa kwamba zitafika nchini Kenya kuweza kusaidia katika ufanisi wa hata UHC na masuala mengineyo, ikiwa ni pamoja na masuala ya kukabiliana na magonjwa na kuweza kufikisha huduma kwa wananchi kwa urahisi zaidi. Ni kinaya cha aina gani ambapo wakati huu nyinyi mna malalamishi na serikali nayo iko mbioni kutafuta msaada, lakini ni kana kwamba bado hakuna anayeketi chini na nyinyi kuambia kwamba ndio, subirini muda fulani utakapofika tutaweza kutimiza hili na lile na lile na lile, manake tuna aidha ufadhili tunaotarajia, kuna mkopo tunaotarajia na vitu kama hivyo. Je, unaona kinaya katika masuala haya ya serikali?
Yeah, kweli kabisa ni kinaya yenye iko na uzito sana, kwa sababu serikali ndio huyo ametembea, ametafuta msaada hapa na pale, lakini sisi tuko hapa. Gharama la maisha linapanda na stipend ni ile ile, haifiki kwa mfuko itulie. Sasa huwa tunashangaa kwani yeye hawezi akaona watu wanapitia hali gani, kwa sababu hicho kidogo kinataksiwa, kinaisha. Sisi wenyewe kama wana UHC, nakwambia Nimrod, ile tunapitia ni mazito, kwa sababu wagonjwa wana expect wakifika pale nikuwe na ile sura ya tabasamu, nikuwe na msikiza, nikuwe nafanya kulingana na vile taaluma yenye niko nayo inataka. Lakini sasa mimi nikiwa daktari niko na njaa, mimi nikiwa daktari pengine niko mgonjwa, sina hata medical cover isipokuwa hii NHIF. Mimi kama daktari nimetembea kutoka asubuhi, nimetembea ndio nifike mahali pangu pa kazi. Kwa hivyo mimi ninaona ni kama serikali yani hataki tu kusikiza, lakini ni vyema atusikie. Tumeteseka kutoka hiyo 2020. Kweli ni hali yenye ni ngumu sana. Yes, hata wenzetu penye wako hizo hospitali penye wanafanya kazi hawana raha. Hawana raha, huwezi cheka kwa sababu unagandamizwa. Imagine ukifanya kazi na wengine, salary yao iko juu yako, na pengine wewe ndio umesimamia pengine department. So utakuwaje na sauti? Utakuwaje na sauti na najua hata mfuko yako haina chochote. Hautakuwa unapitisha vitu hata waelewe. So mimi naona ni kinaya hapo, serikali achukue malalamishi zetu na uzito ili waweze kutusaidia.
Bi Maureen, najua serikali imefanya mazungumzo na nyinyi na pia vyama vyenu. Sijui kama imewapa pendekezo la kuwapa tena ama kuongeza. Kama nilivyosikiza sauti kikamilifu ni kwamba inataka kuwapa kandarasi nyingine, lakini pia za muda mfupi. Je, hiyo ni kweli? Na kama ni kweli, ni kandarasi ambao mko tayari kuikubali ama ni kandarasi ambazo hamko tayari kuzikubali?
Okay, wakati tuliingia kwenye kandarasi ya miaka 3, tukafanya zikaisha. Kukakuwa na mazungumzo. Wakasema tunaongezwa tena miaka 3. Kumbuka kwa the same same terms. Then according to SRC, wakaona that is like a punishment to us. They readjusted our pay slips and they gave us 1 year. Katika hiyo 1 year walikuwa wamepea MOH pamoja na Council of Governors wafanye agreement, tufanye hiyo mwaka moja. Hiyo mwaka moja ikiisha, sisi tupewe ile ya kudumu. Na ya kustaajabisha ni kwamba saa hii tumefanya hiyo mwaka moja ndio hiyo imeisha. Tena juzi juzi hapa tunaona Mheshimiwa CS Nakhumicha akisema kwenye runinga ya kwamba sisi tuongezewe tena miaka 2. Kwani sisi hatuzai, hatukuli, hatuendi safari, eh? Tuko kwenye community, wanahitaji support zetu. Sasa sisi kweli hatutapenda hiyo ya miaka 2.
Kwa hivyo mmeshikilia kato kwamba hamtachukua.
Sisi tunataka ya kudumu. Yes.
Sijui ni masuala ambayo mnazungumza na maafisa kwa ujumla kuhusiana na tetesi hizi. Kwanza tuweze kujua ikiwa kuna masuala ambayo mshakubaliana nayo na mmeshayatimiza. Je, mmefikia nusu ama bado kuna kiwango kikubwa zaidi ya mazungumzo ambayo yanahitajika? Na ikiwa ni hivyo, kitu gani ambacho kwa sasa hivi kimefanya serikali isijilete tena karibu na nyinyi? Kwa sababu najua kuna masuala ambayo mshafikiana, lakini kuna mengine bado. Kitu gani ambacho kinafanya kwa sasa hivi kuwe na mgawanyiko au mvutano au kutopatana mahali ambapo mnaweza kuketi na kuzungumza na serikali?
Mgawanyiko unatokea kwa masuala ambayo yanahusu fedha. Masuala ambayo yanahusu fedha ndio inaleta shida between us and the government, kwa sababu mambo ingine yote ile ambayo tulikuwa nayo ambazo ni agreements tu zimepitishwa.
Iwe pengine mazingira ya kazi, sehemu gani mtu haya ni masuala ambayo mnaweza mmesawazisha.
Yeah. But anything ambayo inaguzia fedha, hapo ndio mahali tunapata shida kubwa na serikali, na ni jukumu letu pia kukaa chini kujiangalia tuone ni nini ambayo tunataka kuachieve in our lives. We want to ensure wakati tumefanya kazi umewacha jina, na hiyo jina ambayo umewacha itasaidia watoto wako waweze kukua na maisha mema in future. Na tunaomba tu serikali itusaidie kuelewa ni wapi ambazo tunaweza adjust so that we can agree to disagree. Yeah.
Naam. Na katika mazungumzo kama yale, najua wakati fulani madaktari wakizungumza na viongozi wa serikali, kulikuwa na wakati utaona kwamba kulikuwa na vigogo serikalini, viongozi wa ngazi za juu. Kwenu nyie, sijui ni viongozi wa aina gani ambao mnapania kushauriana nao katika sasa, na ni viongozi aina gani serikalini ambao mmeweza kushauriana nao hapo awali?
Nafikiri ofisi ni tatu zile ambazo tunafaa kuonana nazo: the SRC, the Council of Governors na Ministry of Health kwa ofisi ya CS Nakhumicha. Hao ndio ambao tunafaa tukae chini pamoja, tukubaliane, tuelewane. So far kumekuwa na mikutano kadhaa, lakini hatujaweza kukaa na the CS. We've not got, hatujapata opportunity ya kukaa naye kuzungumza, kuelewana haya maneno yakuwe implemented, and I think that's why tunaendelea kuchelewa sana, na as we continue delaying, wagonjwa wanaendelea kufa, mambo inaendelea ikiharibika. So tunaomba tu watu warudi chini ili tuweze kukaa tuzungumze. Tuko tayari kurudi kazini ikiwa watatimiza ahadi ambazo tayari walikuwa wametupatia hapo awali. Ndio.
Katika migomo kama hii, masuala huwa mawili, ni masuala ya nipe nikupe. Kwa hivyo kuna sehemu ambayo serikali itavutia kwake, sehemu ambayo nyinyi maafisa tabibu mtavutia kwenu. Mko radhi kufikia wapi ambapo mtakuwa salama angalau hata kama ni shingo upande, kusema kwamba angalau tumeyafikia haya, mengine tutafikia katika awamu zijazo, ama katika kauli moja mumeamua kwamba lazima masharti yote yatekelezwe kwa wakati mmoja ili muweze kuendelea na shughuli zenu katika hospitali za umma?
Niseme mazungumzo vile yanaendelea katika serikali kuu, kuna team ambaye the PS standards ameestablish, tuna negotiate naye CBA. Na ile mazungumzo ya CBA imeendelea vizuri na ministry. Pale tulikuwa tumekwama ni county, na katika mazungumzo kama vile nilielezea juzi, the Joint Senate Committee iliweza kurecommend ni kwamba wametengeza team pia under the COG tuweze kuongelelea vile tutarejelea pahali tuliwacha hiyo mwaka ya zamani in 2017, ndio tuendelee kumaliza. Na ile team imeongezwa na Governor wa Nyeri, Mutahi Kahiga, ambaye ni chairman wa Labour katika Council of Governors, na pia Governor Muthomi Njuki na the CEO COG. Hao ndio tumekuwa tukikaa nao na ndio tunatarajia kufanya nao mazungumzo pali imebaki tumalize CBA. Na matakwa yetu yote 10 tunataka yatimizwe kweli, na kama vile nilisema, kama ile career guideline hiyo tumepata, kwa hivyo sasa imebaki 9. Lakini kabisa mambo ya kandarasi ya UHC muhimu sana kwetu, mambo ya enhanced risk allowance, alafu comprehensive medical cover Tunataka kabisa ikuwe solved, ndio maafisa wetu tabibu wakuwe wanaweza kuafford pia services zile wanaofa wakienda hospitalini. Yeah.
Nakumbuka wakati madaktari wakifanya mgomo, halafu nyinyi mkaja baadaye mkaanza mgomo wenu. Ni maandamano ambayo yalishuhudiwa katika taifa zima. Mara nyingi yakileta hali ya kwamba kuna athari kubwa zitatokea hospitalini kwa kukosa huduma za pamoja, madaktari wasipokuwepo na maafisa tabibu. Kwa bahati nzuri madaktari wamesitisha huduma, wamesitisha mgomo wao na kurejea kazini. Hiyo ina maana kwamba angalau wananchi wanaweza kupata huduma. Lakini kwa sauti nyingine ama kwa taswira nyingine imefanya kana kwamba ikalemaza maandamano yenu ama kilio chenu. Sasa nataka nijiulize swali hili la kwamba iwapo kuna sauti kutoka kwa baadhi ya madaktari ambao pengine kwa sasa hivi wanaona pengo kubwa kwa nyinyi kutokuwepo kazini na kwamba baadhi ya majukumu ambayo mngetekeleza inawabidi wao watekeleze. Ndiposa usikie kwamba pia na wao wangekuwa wanaishauri serikali kwamba lazima muwahudumie maafisa tabibu sawa na mlivyotuhudumia sisi, ili huduma hospitalini ziende kwenda sambamba. Sijui kama hilo ni swala ambalo mnazungumza na madaktari ama namna gani, ama inakuwa vigumu, ni kila mtu kivyake, kila mtu ajitetee upande wake kwa sasa hivi.
Na tumejaribu kuzungumza kwa sababu kweli ni kwamba the medical officer ambaye ni daktari na the clinical officer, hao ndio watu wawili wanapeana instruction kwa hospitali. Huyu ndio mtu anaambia nasi patia huyu dawa hii kiwango, huyu ndio mtu anakuambia nenda lab, nenda x-ray. Na mara mingi unapata medical officers wanafanya kazi kwa wards na kwa clinic, na pale outpatient ni clinical officer. Kwa hivyo bado kuna upungufu. Na kama vile tumesema, hao specialist wetu kama anesthetist au daktari wa kulalisha watu kwa operation, 95% ni maafisa tabibu.
Maafisa tabibu.
Kwa hivyo hiyo service imekosekana kabisa, operation hazifanyiki. Ni ukweli kuna gap. Na wenzetu tunafanya kazi pamoja.
Na ndio sasa na ndio maana nikauliza swali hilo, ikiwa daktari amekuja anataka kulaza mgonjwa amfanyie upasuaji na hakuna afisa tabibu, ile kazi haitafanyika. Ina maana kwamba hata daktari kwa siku pengine mapato yake yatapungua, kwa sababu unajua kadri unavyofanya operesheni kawaida hospitalini ndiposa nayo unapokea malipo. Sasa ikiwa saizi kuna upungufu wa aina hiyo, si ni athari pia, mgomo huu pia unaleta athari ya moja kwa moja kwa madaktari.
Kweli kabisa. Na ni kweli tunafanya kazi nao, na tukimaliza mzunguko wa kufanya maandamano regions, tunapanga kukuwa na demonstration kubwa next week in Nairobi.
Ward rounds zile mnasema. Naam, naam.
Na madaktari watakuja na other public sector unions, UASU, KUSU watatujoin tufanye nao maandamano ili watusaidie kupeleka kilio yetu kwa serikali. Yes.
Sawa. Haya, bado tukeli na dada yetu Christine, bwana Steven na vile vile dada yetu Maureen Oloo. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, alafu tukupashe baadhi ya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele mwendo wa saa 7 mchana kabla ya kukamilisha mazungumzo yetu kuhusiana na mgomo na masaibu wanaokumbana nao maafisa tabibu hapa nchini. Usiende mbali.